Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinaendelea kuchangamka, yani mambo ni yele yele, mambo ni vibe lile lile. Mimi ni Faudhia Simba, nipo na Dazuha hapa. Hii ni The Club Coffee ndani ya Zamaradi TV channel namba 413.
Na kwenye The Club Coffee tuna segment zetu hizi mbili ambazo ni sip and brew of the day.
Mbili Drew,
Yani tuna brew ambayo kwenye sip of the day leo tuna,
alafu tuna ile day. Mbona unaniangalia huko unachukua?
kwani una jambo lako humu? Sasa tulia basi tulia, tulia nikupe mambo.
No, kama vile unanyata au umepangilia.
Tulia nikuonyeshe kwenye sip
Sawa. Talk.
leo. Mungu wangu nyie jamani.
Yale yale.
Au nibadili?
Jaribu.
Mimi nataka hiki hiki. Je, umewahi kuwa mchepuko?
Awe.
Jamani, je, umewahi kuwa mchepuko? Kwanza kabisa elewa neno mchepuko. Yaani ukishajua mchepuko maana yake nini, natumai utaelewa.
Kukona kona.
Hatari.
Kukona kona.
Ila unajua michepuko inafaidije?
Kama
Kwa sababu gani? Unajua mtu kuwa mchepuko anajua kabisa huyu kitu gani kilichomtoa kule. Ukishajua tu kitu gani kilichomtoa kule, wewe unamtimizia.
amna wengine ni pipa la mfuniko, yaani mwingine anajiendea tu ajui hata imradi tu na yeye amechepuka, sio kwamba eti anajua kwamba huko kitu gani kimenitoa.
Kwa nini? Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni ana tamaa tu.
Hata wanafatishana tu, ah, kumbe Zuhura amechepuka na mimi nachepuka, kwani shilingi ngapi?
Kwanza unaelewa nini maana ya mchepuko?
Nimekuambia ni kukona kona.
Wewe ni mchepuko?
Hapana, na siwezi.
Mimi na kwa upande wangu mimi nahisi kama mchepuko. Kwa sababu gani? Hujui kwenye moyo wa mtu kama ni wewe tu anakumiliki au kuna wengine.
Na nikishakuja kujua kwamba mimi ni mchepuko, hapo hapo ndo tuna cancel huo mchepuko.
Yaani
Kwamba mimi sasa hivi nasema sio mchepuko kwa sababu sijui. Na wewe hapo umesema kwamba labda ananitumia mimi kama mchepuko, sijui. Na nikija kujua ina maana nauvunja ule mchepuko, kwa sababu siwezi kuja kuwa mchepuko na sitaki kuwa mchepuko.
Nafau huwezi kusema kuwa huwezi kuwa mchepuko na hautokuja kuwa mchepuko. Kwa sababu gani nikwambie? Mchepuko kwanza, yani kwanza kabisa mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi sio mchepuko ni yule mtu ambaye yupo ndani ya ndoa. Anaweza kusema mimi sio mchepuko. Ila wewe ambaye upo nje ya ndoa hujui. Wanasemaga moyo wa mtu ni kichaka. Kwa hiyo
Wapo ambao wapo ndani ya ndoa lakini ameoa ndoa nyingine na bado anaendelea kujivisha magamba kwa mke wake. Hujawahi kuona ile kwamba mwanamke anakuja kushtukia kwamba mwanaume wake ameoa mke wa pili au mke mwingine, anakuja kuona baadaye au kusikia baadaye, ikiwa huenda hata miaka imeshapita tayari.
yaani ukiona wewe mpaka mume wako kaoa mtu mwingine na anakaribia mwaka hujajua, ndugu yangu una shida.
Shida nini sasa?
Una shida somewhere, inabidi ujichunguze.
Kama oh.
Unajua hiyo inatokana na nini? Kuna wanawake wengine sio wafuatiliaji. Yaani mume wako wewe unasema tu, bwana si ananiachia hela kula, si ananipa huduma zote. Kwa hiyo hutaki kujua ya nyuma yanayoendelea ni kitu gani.
Anakuzingatia.
Na ndio maana mwisho wa siku kuna wale ambao wanaletewa mpaka watoto. Mtu analetewa mtoto wa miaka 11. Unajiuliza, Mungu wangu, ndoa yangu ina miaka 20, mtoto ana miaka 11. Huyo mtoto imekuwaje kuwaje hapo? Hiyo yote kwa sababu haupo makini na ndoa yako. Yaani hata kama wanasemaga mwanaume anaweza sana kuficha siri, lakini hiyo siri inatakiwa wewe angalau basi uwe hata na vile viashiria hata kidogo.
Viashiria tofauti vidogo vidogo.
Unasema yaani unachukua hata kisimu cha mume unasema huyu mume wangu huyu, huyu Fau ni nani?
Ah, thubutu. Ina maana nipekue simu tena.
Huyu ni yaani kuna sio upekue simu, wanasemaga simu ya mume usiishike, lakini kuna vile bwana kwenye mahaba, yani kuna vile vitu fulani. Alafu unajua sisi wanawake kuna muda unatamani ugomvi, yaani unakuwa na ile unahisi mbona ile penzi la yaani unahisi mbona ile penzi la amani, wacha nitafute kijiugomvi kidogo kitokee.
Kama vile kautofauti kawepo.
Amani bwana nayo ikizidi sana kuna muda inaboa kwenye mahusiano.
Unaweza ukaachika kwa ajili ya amani imezidi. Unaweza ukaachika kwa ajili ya amani imezidi.
Amani unajua amani nayo ikizidi sana lazima utaishi kwa doubt.
Kuna binti mmoja aliwahi kuomba talaka kwa sababu ya amani imezidi.
Utahisi
Kwa mbona huyu hana hata makosa? Yaani yeye hata kupigana mpigani, kumfumania hiki, kumfumania kile. Kadai talaka, ameachana. Yaani zile pilika pilika yeye ndo anazipenda.
Unajua Fau, nikwambie kitu, hakuna kitu kibaya kama kuishi na mtu hana makosa, kwa sababu wanasemaga no one is perfect, yaani hakuna mkamilifu. Yaani kwamba wewe Fau basi ndio upo perfect, hauna makosa, hapana.
Umekamilika.
Yaani mwanaume pia, na wanaume tushawajua, wanaume ni watu wakashikashi. Yaani sasa wewe unaishi na mwanaume yani kaka kama Kama doli, yani unalipeleka hivi unalirudisha hivi linaenda. Hapana. Yani angalau kashikashi kwenye mapenzi, angalau kashikashi ziwepo.
Iwepo.
Na ndio maana mimi nakwambiaje, mimi pia naweza nikawa mchepuko. Na hapa nilipo sijui, inaweza ikawa mimi ni mchepuko. Kwa sababu gani? Sipo kwenye ndoa. Na sijui mtu ambaye ninatoka naye sasa hivi. Sijui mimi ananichukuliaje kwake, moyo wa mtu ni kichaka. Na unaweza kukuta kwenye moyo wake kuna Fau, kuna Salma, Zamdi ndo wa kwanza, alafu anafuata Zuu, anafuata Fau. Sasa mimi nitakosa kujiita mchepuko?
Sasa hivyo ndio maana wewe haujui kama hapo wewe ni mchepuko au sio mchepuko. Asilimia kubwa ya wanawake sasa hivi wakishajijua kwamba wao ni wachepuko. Kwanza ifahamike kwamba mchepuko ndio ana nguvu kubwa sana kuliko mke au huyo mume. Yaani iwe mwanaume ndio mchepuko anachepukiwa na mwanamke, au iwe mwanamke ndio anachepuka.
Na hiyo nguvu kubwa ni ipi?
Nguvu kubwa kwa maana ya kwamba mchepuko akiwa, yani anahitaji kutawala kila kitu kiwe kwake. Anahitaji kumtawala huyo mwanaume. Mwanaume anahitaji kumtawala huyo mwanamke, awe kwake yeye, awe miliki yake.
Huyo mchepuko hana akili. Huyo mchepuko wa hivyo ni hana akili.
Na ndio hivyo watu wote wako hivi, yani michepuko asilimia kubwa ipo hivyo.
Sasa nikwambie mchepuko professional mchepuko,
Maujuzi haya.
au tumuite PM, aka PM tumweke. Hey, lazima yani kwanza kabisa mchepuko kitu ambacho anachotaka ukijua kwamba wewe ni kitu gani ambacho kimekutoa kwa mume wako. Yaani mwanaume ni kitu gani ambacho kimekutoa kwa mke wako.
Si ndio ili akuvute, yani ndio ili akuvute utoke kwenye ile sehemu. Yani ndio maana nakwambiaje, mchepuko anatamani zaidi ni yani kwa sasa hivi wanahitaji kujimilikisha wao, ndio mali iwe ya kwao kuliko yule mwenye mali.
Na
Yani ukienda kwake uzamie mazima.
sio wote. Kuna mtu mwingine yani yeye ni mchepuko kwa sababu yani mwanaume anamkidhia mahitaji yake na hahitaji kuvunja ndoa ya watu. Na ukimwona mchepuko professional havunji ndoa ya mtu. Kwanza huwezi kumjua. Kwanza ndo ile mke kapiga simu, hajaambiwa nyamaza, ikanyamaza. Kama yani kakaa kwenye gari hapo pembeni, kakaa kama aibi kuoga.
Huyo sasa ni anaiba kiuoga.
Kuna wanawake wanaheshimu ndoa za watu. Yaani kuna mwanamke ni mchepuko na still anaheshimu ndoa ya yule mtu. Na ndio wanaume wengi ambao wanachepuka wanataka mwanamke wa design hiyo.
Yaani unachepuka na mume wa mtu alafu unamheshimu yule mke wa mtu.
Kwa nini?
Hapana, hiyo ni
Wewe hujawahi kuchepuka na mtu mwenye mke wake ukasema hapa na mheshimu mke wake?
sijawahi. Sijawahi. Sijawahi.
Kwa nini?
Siwezi. Kwa sababu ukisema kwamba eti niwe nachepuka, atajua mwenyewe, hajaniambia.
Wewe unajuaje unayetoka naye kama ana mke au hana? Unaona, ndio maana nimekwambiaje kwamba fa wewe ni mchepuko.
Hiyo ipo kwake, ni akili yake, hajaniambia. Lakini uwezo ukasema ndio kwamba natembea na mume wa mtu eti namheshimu mke wake. Kwa nini unatembea naye? Huko kutembea naye tu ina maana haumheshimu yule mwanamke, ndio maana unatembea naye.
Riski mafungu 7.
Mafungu saba ya wapi?
Kwenye hayo mafungu 7 labda fungu la 4 limedondokea mimi ndio nakuwa mke wa pili.
Hakuna kitu kama hicho jamani.
Hapana.
Hakuna kitu kama hicho.
Hapana. Yaani na ndio maana unatakiwa, na asilimia kubwa wanaume wanapenda mwanamke ambaye anachepuka kiadabu.
Kwa sababu wanaume wenyewe wa sasa hivi asilimia kubwa hata kama akichepuka anamheshimu mwanamke wake.
Na ndio hivyo inavyotakiwa kwamba ukichepuka heshimu nyumba yako. Yaani uwezi, na mwanaume ambaye haheshimu nyumba yake, huyo mwanaume sio mwanaume, maybe. Sio mume yani kwanza sio mume kabisa.
Wewe unaweza kuchepuka Dazo?
Kuchepuka.
Yaani kuwa mchepuko wa mtu na ukajua kabisa huyu ameoa.
Inategemea yeye. Si anaweza akawa nikawa mke wa pili jamani.
Yeah. Achana na mke wa pili. Yaani nasemea mchepuko.
Naweza.
Mchepuko kama mchepuko.
Naweza.
Kwa upande wake anaweza, mimi siwezi.
Mi naweza. Yaani hiyo haina vipengele. Yaani hiyo siikatai.
Na unamiliki kabisa jimbo lako.
Naweza. Na namiliki na jimbo langu mama nalimiliki na heshima nitampa na mke wake nitamheshimu. Kila mmoja ataplay part yake, kwani shida iko wapi jamani?
Kuna mwanadada mmoja alikuwa anatembea na mwanaume wa mtu, katoka naye, katoka naye. Sasa akaona penzi limenoga. Mbona penzi limenoga hivi limechachuka? Akataka kumjua sasa mke wa huyo mwanaume ni nani. Akaja akaka, mbona huyu hajanizidi kabisa, yaani mimi nimemzidi mia mia ile ile 100%. Alichoamua kufanya sasa amlete mwanaume kwake. Akasema kwa aina yoyote, iwe kwa ndumba, iwe kwa nini, atachomoka nitakaa mimi. Yaani
Sasa yani unajua hiyo inatokana na nini? Kwenye kuchepuka, ujue ukiwa na mchepuko wako permanent. Yaani automatically tu at the end of the day utajikuta umefall in love. Tena utajikuta unampenda. Yaani mpaka unaanza kusema hivi huyu mtu ni mmiliki, awe wa kwangu.
Ndio.
Na ndio maana kuna muda kuchepuka sio kuzuri. Kwa sababu gani? Unayechepuka naye hujui mwisho wa siku kitaishia wapi. Kuna ile bond fulani ambayo mtakuwa nayo, utashangaa ile bond ndio inatengeneza mahaba ambayo wewe utatamani sasa huyu awe mume wangu. Na unahisi kwamba huyu akiwa mume wangu ndio hivi nitapata. Na ndio mwisho wa siku unaweza ukashangaa akakuoa, ukakutana na mambo mengine, michepuko inaendelea sasa. Wewe si ulichepuka ukaolewa?
Yes.
Na wewe sasa unatafuta kuchepuka na yeye pia anachepuka tena. Yaani bwana, michepuko haiwezi kuisha.
Na wanawake itabidi tufahamu kwamba wanaume akichepuka ina maana hayo mengine tunayasababisha sisi wenyewe. Yaani sisi tunapokuwa pale na ugumu fulani hivi kwamba mwanaume amerudi, asilimia kubwa inakuwa pale kwenye mwanamke anapokuwa labda amejifungua, ana mtoto, yaani mapenzi yanapotea kabisa kwa mwanaume, yanaenda kwa mtoto.
Ugumu upi?
Hiyo ya kwanza. Lakini kuna ile kwamba mazoea, wanawake wengi sana sisi tunapenda sana kuwa na kile kitu mazoea, yani nimemzoea, nimekuzoea bwana.
Si anahisi ni mume wangu yupo.
Ehe, kwamba ile hali pia inamkata moto. Akirudi mwanaume baada ya kukuta chakula kizuri anakuta ni yale yale. Hata manjonjonjonjo, basi siku moja nitoe dina mke wangu au nifanyie ma surprise.
Kwa hiyo Fau, unachomaanisha watu tuwe na mahaba.
Tuwe wabunifu.
Yaani mahaba yaendelee.
Ehe.
Yaani hata kama ukiolewa huba.
Lele.
Yaani ndio maana wanakwambiaje kwenye mahusiano, watu wanapokuambia inabidi kila siku uwe mpya, uwe mjuzi.
Mpya. Hata kama huo sio mpya, ila kuna vitu vya utofauti itabidi wewe unavifanya kwamba mwanamume asikuzoee.
Yaani
Yaani kwamba kila siku ni yule yule, mbona huyu hivi, huyu wanawake wenzake.
Na hivyo vitu vipya vipi?
Ha?
Hebu niambie hivyo vitu vipya hata kimoja tu.
Vitu vipi? Lazima kuna siku leo utafanya hiki, leo utafanya mapya ya ndani.
Kipi? Naomba kitaje.
Labda siku zote ulikuwa labda siku zote ulikuwa unampa vya utofauti, siku hiyo ukazidisha kiwango.
Mapya. Nataka kuyajua hayo mapya. Yeah.
Au siku hiyo labda ukamwambia baby, leo nimepanga hiki na hiki na hiki. Kumbe unamfanyia bonge la surprise huko pembeni na hajawahi kufanyia. Unajua kuna vitu vingine ukiwafanyia au ukimfanyia mtu anaona mbona hiki sikuwahi kufanyiwa. Kwa hiyo ile inamjaza, inamjaza, inamjaza.
Mi unajua kuna kitu kingine Fau nimegundua hapo ulipoongelea hapo kwamba mwanamke kila siku inabidi uwe mpya. Inatokea labda wewe umekutana na boyfriend wako kabla hajakuoa, mlikuwa mnaenda sana club. Mnatoka outing sana. Sisi wanawake tuna tatizo moja ili kwamba ameshakuoa unasema tayari mali yangu naimiliki ipo ndani.
Niko ndani.
Kwa hiyo sasa hivi nina uhuru wa kufanya chochote. Nilikuwa navaa suruali, sasa hivi naachana na suruali na vaa zangu vipi, si wa kwangu.
Ehe.
Sasa hapo ndo tunapochanganya. Unakuta mwanaume alikupenda wewe vile ulivyokuwa mwanzo.
Yes.
Ndio hapo wanakwambia baby tutoke twende club. Unaanza sema bwana mimi siendi.
Yeah.
Mimi nabaki zangu nyumbani, we nenda tu. Huko anapoenda club kumbuka atakutana na wale ambao walikutana na wewe mwanzo, ndo anakutana nao. Yaani kuna tabia ambazo kweli sisi wanawake tukishaolewa tunajisahau.
Tunazisababisha wenyewe.
Na ndio maana kuna mwingine akishaolewa usmart unamuisha. Yaani vuru vururu.
Kuna siku
Alikuwa slay queen, uslay queen unamuisha. Sasa mwanaume anataka ile, yaani kuna style fulani ambayo alikupendea inabidi umaintain ile style, usitoke ndani ya ule mfumo wako.
namna fulani hivi uwe nayo ile ile, yaani upitishe rula pale. Mimi kuna siku nilipanda daladala, akatokea mwanababa mmoja alikuwa nyuma ya siti huko anaongea, yaani yule baba alikuwa ni anaongea gari zima anaongea.
Ndio. Yeah. Ndio.
Akanasema unashangaa mwanamke, mwanaume unatoka unaenda kazini, mwanamke naye anaenda kazini. Mwanamke umempendea kavaa kimini, unamuingiza ndani anavaa jinzi. Mimi nataka jinzi lako, jinzi la nini? Unanivalia jinzi?
Mimi nataka kimini.
Mimi nataka nikuone. Baada uko na mimi ndani, uvae kanga, uvae kinguo kifupi, uvae nini ili unilegeze. Lakini nashangaa tu unavaa jinzi.
Kwa hiyo
Unaenda unafanya kazi za wanaume zinakukomaza mwili. Hata nikikushika sielewi nashika ngozi au nashika. Ni kitu ambacho aliongea wanawake wenyewe, wanasema kweli kweli nyie mnataka tushindane. Yaani gari zima alisimamisha, anambia nyie mnataka sisi tushindane na nyie. Yaani nyie wanawake baada mchague kazi ambayo kuwa kidogo mwe laini laini kazi, unataka kazi za kiume ndio mfanyie wanawake.
ndio maana nakwambiaje kitu Fau. Ndio maana acheni michepuko iendelee. Unajua mchepuko anajua kitu mume wako kile anachokitaka.
Anajua huku huyu kakosa amani, kakosa vitu fulani. Kwa hiyo mimi sasa ndo navitaka hivyo vitu. Kwa hiyo sasa kama mchepuko lazima umaintain ile status yako. Huyu bwana si ndo kavifuata hivi vitu kwangu. Kwa hiyo lazima mimi nikae kwenye zile status ya mchepuko ile. Nimpe vile vitu ambavyo anavikosa kwa mumewe, nimpatie mimi.
Na kuna wengine wana akili kiasi kwamba hadi wanaweza wakambadilisha mwanaume ile kuwa na maisha mengine. Kuna mdada nimewahi kumshuhudia, aliwahi kuwa hivyo hivyo kwamba mwanaume ile anatoka anaenda klabu, mwanamke wake anakuwa anamsumbua sana, anamsumbua, ile ndoa ilikuwa tafalani kidogo.
Maisha kama vipi? Ndio. Yeah.
Sasa kile kipindi wakati anaenda kule akakutana na mshangazi fulani hivi. Alivyokuja yeye kila mtu kampata wapi? Yaani kila mtu anaweza akajua kwamba anaongea ovyo, si mavazi, si nini, ataweza kukaa naye.
Yeah.
Yule mdada akamfanya yule mwanaume kajenga, hadi sasa hivi bado anaishi vizuri na wameoana.
Na ni mchepuko.
Na alikuwa mchepuko.
Ndo raha ya uchepuko.
Alikuja akamwacha mke wake.
Unajua ukishakuwa mchepuko wewe jua kucheza na status yako. Ukicheza na status yako vizuri, unatusua mbona?
Lakini mimi siwezi kuwa mchepuko. Mchepuko sio dini.
Huwezi kuwa mchepuko kwa una uhakika gani huyo uliokuwa naye ni wa kwako?
Na ndio maana nasema kama nikijua mimi ni mchepuko tuna cancel.
Alafu ukisha kansa ukienda kwa mwingine.
Hata atajua mwenyewe nikijua pia na cancel.
Yaani nikwambie kitu Fau, mimi nachoamini kwamba mwanamke ambaye anaweza kusema mimi sio mchepuko ni mwanamke ambaye yupo ndani ya ndoa. Kaolewa, yupo na mume wake. Ila mtu kama mimi hapa naweza mimi mtu akiniuliza Zuu wewe mchepuko, nitasema mimi mchepuko kwa sababu sijui nilikuwa naye kama ndo mimi wa kwanza wake au mimi wa pili au mimi ndo wangapi, sijui. Kwa hiyo
Wewe anayekuja kukuoa unamjua kwamba huyu ni mkweli.
sijui. Na ndio maana mpaka sasa hivi mimi naweza kusema mimi ni mchepuko.
Hata ukiwa ndani ya ndoa unaweza ukajiita wewe ni mchepuko pia.
Ukiwa ndani ya ndoa, upo ndani ya ndoa lakini unachepuka. Yaani hapo ni vitu viwili tofauti. Mtu ambaye yupo ndani ya ndoa na anatoka nje ya ndoa. Na huko nje ya ndoa anatoka kwa mtu mwingine.
Na unachepukiwa.
Anaweza kusema yeye anachepuka yeye. Yaani anachepuka na kuchepuka labda ndoa yake ina vipengele, kwa hiyo anachepuka. Ila kwa mtu ambaye Fau, huna ndoa, hujatolewa barua, bado tena unataka kujimilikisha kwenye moyo wa mtu, my dear.
Wengine wanachepuka ni tamaa tu bwana, sio kusema kwamba eti sijui wamenani, wamepata shida huko sijui nini.
Ni hulka ya mtu.
Ni ile tamaa zimepindukia.
Tena kama siku hizi wanavyosema, asilimia kubwa watu wanaosema wanaochepuka ni watu ambao wapo kwenye ndoa. Sisi ambao hatupo kwenye ndoa siku hizi tumekuwa watakatifu.
Na yeye mnaolewa lini?
Inshallah Mwenyezi Mungu akiweka heri tutaolewa, na sisi tunaomba Mungu tutakapoolewa jamani, hao tutakaowapata jamani, msiwe michepuko jamani.
Mchepuko sio dili.
Mchepuko sometimes deal my dear, unakuwezesha.
Awe.
Sasa wewe unaisema mchepuko sio deal, labda wewe hujapata benefits za kuwa mchepuko. Wenye kupata benefits za kuwa mchepuko.
Wakayajua. Mchepuko itabidi ujue.
Wewe michepuko inajengwa nyumba mama, michepuko inanunua magari. Alafu unasema mchepuko sio deal.
Na lugha uijue.
Wewe umejengewa nyumba, umeni unakataa kuwa mchepuko. Mimi nakubali 100%, yani hiyo sikatai.
Na lugha pia itabidi uijue.
He?
Lugha ya kuzungumza naye.
Yaani mimi nakwambia, mimi kama ni mchepuko, as long as natimiziwa mahitaji yangu, acha niwe mchepuko. Kwani shida iko wapi?
Dada wewe, mchepuko sio dili, sio?
Mchepuko dili. Unanunuliwa gari, unajengewa nyumba, unapewa mahitaji. We nachepuka.
Sisi wanawake jamani tubadilike huko tulipo kwamba
Jamani wanawake mkubali kuchepuka kwenye faida.
tubadilike huko tulipo. Watu wanatoka kwenye ndoa wanaenda kuchepuka kwa sababu yetu.
Huyu dada.